25 mara tatu sawa na ngapi? Kwa hiyo mtadumu katika ndoa zenu nyinyi nyote mpaka miaka 75. Lakini ninapenda niwashukuru kwaya ya Mtakatifu Kizito Somo wa parokia hii, mpaka Baba Askofu akaniuliza, hii kwaya yako au baba? Sio hapa, tumeazima na nguo ya kuazima. Ikiwa ni padre wa wiki moja, nilipangwa parokiani kwao Makuburi. Wengine mlikuwa mjao wanakwaya kwa sababu miaka ni mingi, 24 sasa. Kwa hiyo nikakaa pale, wakati ule paroko alikuwa ni Jackson Gerardo. Naona waliokuwa mabinti wadogo sasa hivi ni wadada wa umri mkubwa. Na huyu mpiga mkono yule mrefu yule kama anakatika kama yuko wapi? Yuko wapi? Huyo mkongwe huyo. Mkongwe. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata mwaliko na mtatuangusha, na jinsi askofu alivyouliza ni kwamba ameridhishwa na uimbaji wenu. Uimbaji unaozingatia vigezo, sauti zote zinasikika, kinanda kinaingia kwa wakati, ngoma, kila kitu, staili, stepu, nini, safi, mpaka mtu siku kubwa mno. Mlivyoanza na mlivyo sasa, kwa wale wanaopendana bado mnaonana ninyi ni mashosti wa tangu siku ya kwanza. Ila kwa waliotokana, nilikuwa namsikia Damascene. Leo nimekuona live. Nimeshuhudia live hapo ukiongea Damascene utamwongelea Padre Ignatius, utamtaja Lambert. Lambert yupo? Yupo kule. Huyo mbaji tupu tupu. Yaani dakika za mwisho mzee wangu anaonekana alisali sana. Kuruka na sisi. Sasa kusenea na kuna wachunga kutakuwa kuruka na precision. Kwa hiyo mthibitishe safari yenu ndani ya masaa 48. Wagogo wakukubali ndoa yako moja au mbili kuja hapa. Nakushukuru sana. Ninawapa kazi pamoja na waliochagua kuruka na sisi. Ninaomba mshirikiane, tuwe na altare ya jiwe isiyohamishika. Wapigeni makofi kama
Tunakubali.
wamekubali. Wapigeni makofi tena. Ile siku ya Pugu Marathon, Baba Askofu Musomba ndiye anasimamia hili zoezi zima la Pugu Marathon na kujenga kituo cha Iringa Pugu hiyo uweze kufaulisha hiyo zoezi. Zaidi ya hayo, washukuru wengine wote.
Kwa adhimisho hili la misa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu, kwa hiyo ambao wanaadhimisha jubilei yao miaka 25 ya ndoa. Tunawapongeza sana na tunawaombea. Leo bado nawatafuta. Kuna kesi za ndoa, Baba Richard Kiganya anajua sana hizo kesi. Wengine na miaka 70 lakini wana mgogoro wa ndoa miaka 70. Maana shetani bado anazembea zembea. Kwa hiyo muda huu wa kulindana, wa kusaidiana, kuombeana, kuhakikisha kwamba nasali pamoja. Mungu awabariki. Nawatakia siku njema. Hawa wana Kizito hawa wamekuja vijana tu, si kwa nini leo wengine hawajaonekana, ndio maana nimeshindwa kuwatambua. Lakini sisi unakaa unaona yule yule yule, na huyu sasa, huyu ndio anaonekana sasa. Ilikuwa na kondaki akikaa kule akiangalia huko anaonekana kwamba ni mmoja wao. Hongereni sana. Nadhani sasa mnaelewa kwa nini tunawaombea, mdumu katika umoja. Mnaelewa maana yake?
Sifa za Mungu daima. Nawatakia yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi.